And the pain that we still bear in our hearts.
Wakulima wadogo wa kahawa wamepata afueni kutokana na mabadiliko mapya katika sekta hiyo. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Simon Chelugui amesema kwamba kupitishwa kwa shilingi bilioni 4 na baraza la mawaziri kutasaidia wakulima wa kahawa kuboresha uzalishaji wao wa zao hilo. Aidha, amesema kwamba wizara i mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mmea wa kahawa unaongeza mazao yake kutoka kilo 2 hadi kilo 15, hivyo kuzidisha mavuno kutoka kipimo cha sasa ambacho ni 51,000 na kupanda hadi zaidi ya 200,000. Waziri huyo alikuwa akizungumza kwenye mkutano na washikadau na wakulima wa kahawa hapa jijini Nairobi.
The government then is fully committed to completing ongoing reforms and pursuing additional initiatives and investment to ensure prosperity of the coffee sector. My ministry is at the forefront on ensuring that our coffee productivity increases from 2 kilos per tree to 15 kilos per tree. We have also, in the reforms, operationalized direct sales settlement. What does that mean? Wewe ukichukua mkopo ya shilingi 40 na hiyo factory yako ya kahawa ina wafanyikazi, inalipa stima, iko na unanunua ile drying coffee nets, sisal drying beds. We have made also a provision. When we are paying you the cherry fund, we also give the society the administrative cost, and we are pricing it at 5 shillings.
And therefore, as Parliament, we are extremely committed. And I wish we should not now go back to say we are waiting, we think. Just tell us who is the problem, who is handling it. Because I know the president is not the one and the deputy president is not the one. There might be some people who have been given work by this government who are not committed on the cause. Therefore, we must walk to the talk. We must make sure we might not meet another day to give farmers promises again, but to give them and they see the result of whatever we have started doing.
Huku haya yakijiri, watu kadhaa wamenusurika kufa maji eneo la